Inakuwaje mwana SNS, karibu tena siku ya Jumatano kwenye IG Live nyingine. Of course tunafahamu hii show inakujia kila siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Ni mara mbili tu kwa wiki, au sio bwana? Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donut. Karibu sana tu share stories nyingine kutoka kipande kile kile cha Instagram, na of course hii inakuwa mahususi kabisa kupitia show hii ya IG Live hapa SNS, au sio?
Dogo. Assalamu alaikum.
Ndio ni wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Leo nikwambie kitu gani leo?
Sasa uniambie kitu gani tena, mimi ninaingia kwenye akili yako.
Eh?
Sema unachojisikia, ongea na watu pale.
Arage mwenga maji wowa.
Eh?
Arage mwenga maji wowa.
Unasema?
Arage mwenga maji wowa.
Eh. Ndio nini sasa?
Arage moja maji kibao.
Ala.
Bwana, kama kawaida ndo tumeanza hivyo, na mimi nasema salia hapa kuanzia sasa mpaka mwisho wa show hii.
Yep.
Narudia tena nikiwa na ndugu yangu hapa wa damu kabisa, waga tuharibu kitu, na of course najua nyinyi hapo mnakuwa mnaenjoy kutuangalia, na leo pia tuko na story ya moto kwa ajili yenu, so salia.
True that. Big shout out kwa wewe ambaye unaichagua IG Live mara zote na kuifanya kuwa show yako pendwa ama show yako bora kabisa kutoka hapa SNS.
Yeah.
Tunaheshimu sana mchango wako, lakini kwa kuangalia ama kwa kuthamini kwamba kile unachokifanya ni kitu kikubwa, na ndio maana sisi unatupa sababu ya kukupa wewe shout out hapa hapa SNS kupitia show hii ya IG Live. So acha tutoe shout out kwa baadhi ya fans wakubwa kabisa ambao wamekuwa wakisupport show yetu ya IG Live, kwa maana ya kwamba kuweka comment zao hapo, la kuweka likes, lakini vile vile wengine wamekuwa wakishare kupitia magroups na sehemu zingine mbalimbali, au sio?
Yeah. Yeah, Chris amesema ni mashabiki wakubwa kabisa, na mimi nasema ni kweli, hawa ni mashabiki wakubwa kabisa.
Yeah.
Naomba nianze kwa kwanza kabisa leo ambaye amepata bahati ya kutajwa na sisi, anaitwa Hamadi Othumani, huyu anatokea Mozambiki huko.
Big shout out.
Tumeona maoni yako, asante sana. Saumu Asumani kama Saumu Hasani, sorry, Saumu Hasani. Lakini pia kuna Halima Hasani, asante sana, tumeona maoni yako. Idaya Karimu tumekuona hapa.
Yeah.
Bakari Bakari kama kawaida yako tumekuona maoni yako. Lakini pia tunaye mwingine anaitwa Fadhila Isa, tumeona pia maoni yako, asante sana. Evelyn Lovata tumekuona pia. Karin tumekuona, asante sana.
Big shout out.
Ahmed Idi, kama kawaida. Tunaye mwingine anaitwa Jackie Potriki one Potriki, tumeona pia.
Yeah.
Lakini tunaye pia anaitwa Simsomi, huyu namuacha kidogo, anajipa promo sijui kingine nini.
Kwa nini? Chana naye.
Nuru Dovino tumeona maoni yako, asante sana. Lakini pia Msomali Mkamba, tumekuona Msomali bwana. Tunaye Sege Baleke, asante kwa maoni yako.
Yeah.
Fahadi Ismail tumekuona pia. Mariam Sayari nimekuona maoni yako, asante. Amina Abdalla, Ali Ziko namuona pia anaitwa Chrisanti Emmanuel, lakini pia Sabrina 737, Salma Othmani, Aziza Kleni, Z anaitwa Z Lasali, lakini pia kunaye mwingine anaitwa Geratu Maulidi, Rama Shabani.
Yeah. Yeah. Anyways, shika hapo hapo. Sawa, ishi hapo kwa Rama Shabani, au sio?
Rahma Shabani.
Yeah, bwana, kama nilivyosema leo ni Jumatano na big shout out kwa nyinyi wote ambao mmesikika hapa, lakini kama bado hujalisikia jina lako na una uhakika kwamba uliweka comment kwenye show iliyopita, basi endelea kutazama show kwa sababu jina lako linaweza likasikia katikati mwa show ama mwishoni mwa show.
Yeah.
Lakini leo naomba nitoe special birthday wishes kwa my mom, mamangu wa hiari Mwajuma O Maundumla, all the way kutoka Dubai. Big shout out na happy birthday, happy birthday to you.
Okay.
More life, more blessings.
Inabidi tufanye mchakato twende. Sema issue ya safari haraka haraka paka mbele huko na kwa mtihani.
Yeah. Dubai ingekuwa kama kuslide ni kama dakika mbili kwenda na kurudi hivi, leo tutakuwa tuje tusherehekee na wewe alafu.
Kuja tukuogeshe huko.
Yeah, by the way, huyu ni shabiki mkubwa sana wa IG Live na ni mamangu wa hiari, unajua zile. So big shout out na nakupenda sana Mwajuma, na kutakia maisha marefu yenye baraka tele, au sio?
Mamake Chris bwana. Mimi bwana namuonea wivu ndugu yangu anaye mama wa hiari, mimi sina. Basi ajitokeze na mimi mimi pia mja. Mimi nitaka dada wa hiari au hata mama dada wa hiari.
Anyways. Wewe wataka dada wa hiari. Ala.
Dada wa hiari ujitokeze jamani.
Na guys, tunataka tuifanye IG Live ya Jumamosi ijayo iwe special kidogo.
Yeah.
So kama wewe unaona unazaliwa siku hiyo ya Jumamosi, unaweza ukaweka hapo na sisi, I mean kuweka comment yako tuambie kwamba mimi nazaliwa Jumamosi, ni birthday yangu, na sisi tutakupa special special birthday wishes hapa hapa kupitia show yetu ya IG Live, au sio?
Yeah. Yeah. Yes, kama kawaida fanya hivyo.
Leo Let's get back to the business kwenye IG Live ya leo siku ya Jumatano. Of course kama nilivyosema ni Jumatano kubwa kabisa. Bwana, Jumanne, I mean usiku kuamkia Jumanne, usiku kuamkia Jumatano. Ina maana ilikuwa ni Jumanne usiku kuamkia Jumatano. V Money ama Vanessa Mdee ameweza kufuta ukimya ama kuongea kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri kwa muda sana kutoka kwake.
Amekata utepe.
Yeah, nakumbuka mimi jana aliweza kushare majira ya saa 12 11 hivi kupitia Insta story yake, akasema kwamba guys, nitakuwepo live kuanzia saa 3 kwa muda wa Tanzania. Unafahamu Vanessa yuko Marekani.
Yeah. Yuko Marekani.
Yeah, so akasema kwamba atakuwepo live kupitia Instagram yake majira ya saa 3. And of course ilipofika saa 3 kweli aliweza kwenda live na akaweza kuzungumza vitu vingi sana, na hii ilikuwa ni kuhusiana na uhusiano wake na Jux kuvunjika, lakini vile vile akagusia swala la Jux kuwa na mwanamke mwingine ama mrembo mwingine mpya kabisa.
Yeah, mimi nadhani hili kidogo limesaidia kwa sababu kama Vanessa ukimya wake mwingi ulikuwa unapelekea wengi kuzungumza, pengine kutamka machache kupitia jana imesaidia kidogo au sana kupunguza mashambulizi ya watu.
Yeah.
Yaani hii nimesema baada ya kusikia kwamba Vanessa ametangaza kwamba ataongea na mashabiki wake, nikasema kabisa hii itakuja kusaidia kupunguza yale maneno au mashambulizi ya watu kwa mitandaoni, na ndivyo ambavyo pengine itakuwa.
Yeah. Yeah. Sasa aliweza kuandika kupitia Insta story yake akasema, guys, leo nitakuwa live kuanzia saa 3 kwa muda wa Tanzania, tuyamalize. Unaona, kwa maana ya kwamba alikuwa anataka kukata ngebe ama kufuta haya maneno ambayo amekuwa akizungumzwa.
Kufunika, yani kufunika, kupotezea kabisa, unajua tena.
Yeah. By the way, hiyo story ilishawahi kuwa hapa SNS, imefanya vizuri kabisa na nadhani utakuwa umeisikiliza. Kama bado hujaitazama ama kuisikiliza, ipo hapa SNS, unaweza ukaitafuta na kuweza kuiona.
Yeah, wamesikia.
Haiko mbali sana. By the way, imepandishwa jana usiku, amini usiku wa kuamkia Jumatano.
Yeah.
So unaweza ukaisikiliza vizuri kuelewa kile kitu ambacho alikiongea Vanessa. Lakini sisi leo kwa sababu sisi ndo majaji wa huku Instagram.
Sisi ndo maraisi.
Kwa sababu Vanessa alileta kesi hii Instagram, ameamua kumaliza kesi hii Instagram, basi na sisi inabidi tuizungumze hapa kwenye IG Live. Tutakuwa wakosefu sana kama hatutaitendea haki na kuizungumza kesi hii, kwa maana ya kwamba swala hili ambalo limekuwa likiendelea kati yake na Jux.
Itakuwa dhambi.
Na tulichokiona by the way katika maneno ambayo Vanessa ameongea mengi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pointi za muhimu ni kuhusiana na swala la watu kumshambulia.
Kumshambulia yeye.
Wamekuwa wakimuandama sana na pengine hilo ndo limekuwa likimnyima sana raha Vanessa Mdee.
Yeah, kabisa.
Ameongea kwamba watu wamekuwa wakienda wakimwattack kwenye page yake, wakienda hata kwenye page ya kule Nayika wanamtag na vitu vingine kama hivyo. Na ni kweli ukipita kwenye page ya Nayika ambaye huyu ndo mpenzi mpya wa Jux, unaweza kukuta kuna watu bado wanaendelea kumtag Vanessa, wengine wakimkejeli Vanessa, unajua zile.
Yeah, hakuna ubishi kwamba inauma sana kama wewe na mtu wako mmeachana vizuri, mpo na urafiki, mko fresh, mnapiga story, mnapigiana simu, mnafanya kazi pamoja, alafu mwisho wa siku labda yule ex wako anamtambulisha mpenzi wake mpya, mashabiki sasa wanaanza kushambulia wewe.
Yeah. Yeah.
Unajua zile wanakutag kwenye page ya yule mrembo, wanakushambulia, uonekane labda ndio mkosaji mwenye makosa, wanakufananisha na vitu kama hivyo. Ni issue ambayo inaumiza, na tunasemaga hapa Vanessa ni mtu ambaye waga ni ngumu kuvumilia yale maoni negative ya mashabiki mtandaoni, lazima yamuumize kidogo.
Yeah. Yeah.
That's why nakuta V-Money basi ameamua kuzungumza pengine kuliweka sawa hili. So ni kweli ni ngumu sana kwa mtu yoyote kuvumilia mashambulizi ya watu pasi na sababu.
Sure.
Yeah.
Na moja ya kitu ambacho amekiongeza anasema kwamba yeye na Jux, ina maana yani imefika point waliona kama walishindwana, ina maana hakuwa type yake Jux, hakuwa type yake, that's why wameshindwa, relationship yao imeshindwa kufika kule ambako wengi walitarajia ama wao pengine walikuwa wanaona inaweza kafika.
Yeah. Yeah, Maki ameongezea na kusema kwamba yeye si wa kwanza kuachana. Yaani watu wanaachana hivyo na huwezi kutegemea kwamba tutaishi na mtu milele.
Yeah.
Inatokea katika mahusiano, mnakuwa pamoja, baada ya muda kama Mungu, kama sio riski basi mnafanyaje?
True that.
Mnaachana. Na yeye kama anavyosema Chris hapa, amesema kwamba aliona kuna vitu haviko sawa, kama hawaendani hivi, ndio maana akaamua kufanyaje, kukaa pembeni.
Yeah.
Na tangu waachane ni miezi mingapi?
9.
Ni miezi 9 tangu waachane.
Yeah, wameachana kwa muda wa miezi 9 na wanasema waliogopa kutangaza mahusiano yao ama kutangaza hii breakup yao ama kuachana kwao kwa sababu waliamini kuna watu ambao wanawapenda, lakini vile vile kuna vitu ama biashara ambazo walikuwa wanashare, kwa maana wanazifanya kwa pamoja yeye Jux na Vanessa.
Sasa
So hiyo ingekuwa kama inaathiri watu wengine ambao wana mapenzi na wao, lakini vile vile ingeingilia mpaka huko kwenye masuala ya biashara zao ambazo wanazifanya kwa pamoja. So unaweza kaona pengine waliamua kufanya siri na lakini mwisho wa siku Jux ndo amekuja amini Mimi Mars ndo mtu wa kwanza kuliweka wazi kutokana na kuulizwa sana na waandishi, akaweza kulimwaga, unajua zile, lakini Jux ndo kabisa akaja kulikoroga kabisa baada ya kuleta mrembo mwingine mpya kutoka huko Thailand.
Yeah. Thailand. Hivi kumbe inawezekana ikawa wapenzi hawaendani, eh? Yaani kuna vitu havijakaa sawa yani.
Yeah. Yani yule hakuwa type yake. Kwa
Lakini Nje mitandaoni mashabiki walikuwa wakiwaona Vanessa na Jux, watu wanawapenda, kazi zao nini.
Hawajui ya ndani, hawajui ya ndani yanaendelea.
Kumbe ndani kuna vitu ambavyo una uzoefu kidogo, labda ungetugusia hapo, ungetuibiaibia kidogo tukajua nini ambacho pengine mkiwa ndani wapenzi au mke na mume mnakuwa mwendani kwa ndani.
Yeah. Sasa mimi mume, kwani mimi nimeoa sasa?
Yani kama kwa uzoefu wako yani katika tasnia.
Eh. Uzoefu sina, labda mashabiki wanaweza wakashare uzoefu wao hapo kwenye sehemu ya comments. Sasa bwana. Anyways, sasa baada ya yote haya kutokea siku ya jana na Vanessa kuongea, kilichotokea sasa mashabiki wamegawanyika kwenye pande mbili.
Yeah. Watu wamejigawa mara mbili.
Upande mmoja wanasema kwamba sawa, Vanessa ameongea hivi, lakini kumbe Jux anafanya hivi kumuumiza Vanessa.
Yeah.
Umeona? Wengine wanasema kwamba Vanessa lifestyle yake sasa hivi ni kama analazimisha furaha ambayo haipo. Kwa maana ya kwamba ukiangalia ni kweli maisha ya Vanessa yamebadilika sana. Vanessa amekuwa anajichetua sana, anajichetua sana Instagram, unajua zile muda mwingi sana anaonyesha yuko happy, ataposti video vurugu kama zote. Yani amekuwa ni mtu wa hivyo sasa hivi.
Yeah.
So wengine wamegeuka wakienda kwenye page yake wakicomment, kwa nini unalazimisha furaha wakati tunaona kabisa furaha hii ni ya kufake ama ya kuforce na vitu vingine kama hivyo.
Unajipa furaha.
Hayo ni maneno ambayo watu wamekuwa ama makundi mawili ambayo wamegawanyika kupitia ukurasa wa Instagram wa Vanessa Mdee. Kwa mfano kama huyu hapa anasema, kwanza Jux anafanya hivyo kumkomoa Vanessa wakati yeye ndio anampenda, so anaumia yeye.
Yeah.
Umeona? Huyu mwingine akasema hivi, mimi hapa naona ninachokiona ni kwamba Jux ameamua hivi kukunyosha tu dadangu Vanessa, lakini mapenzi yake bado yapo kwako. Haya, huyu mwingine akasema kwamba Jux anajitia yuko na yule Mthailand, lakini mwisho wa siku moyo wake na uona kabisa bado upo kwako. Na hii sasa watu walianza kucomment baada ya yeye Vanessa kuweza kuelezea issue nzima kupitia hiyo so Insta story baada ya kwenda live kupitia page yake ya Instagram, au sio?
Insta story yake. Live.
So waliweza kuongea hivyo, lakini kundi la watu wengine ambao wakasema kwamba Vanessa ni kama anailazimisha furaha. Umeona? Huyu hapa anasema comment anaitwa Luizo Only, Louis Only anasema the problem is you are trying to show us that you are happy while we know that you are not. Umeona kwamba tatizo ni kwamba unajitahidi ama unajaribu kutuonesha kuwa una furaha wakati tunafahamu hauna furaha hiyo.
Do. Raha.
Umeona?
Jide aliimba nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi.
Yeah.
Umeona, japo hii ni ngoma tu. Imeisha maoni.
No, bado hapo unaweza kaendelea kama kuna chochote unataka kusema.
Okay. Sawa. Mimi nadhani kitu kimoja, pengine inawezekana ni kweli labda V Money analazimisha furaha lakini moyoni yuko ana mapenzi na Jux.
Bado ana mapenzi na Jux, mapenzi mazito.
Inawezekana kwa sababu hatuwezi tukakataa, lakini pia anaweza kawa labda mtandaoni yuko free, ana post picha, anafurahi, video, vitu kama hivyo.
Yeah.
Maybe kwa sababu sasa hivi yupo single, hana mtu anayemfuatilia.
Yeah.
Unajua Chris, ukiwa na mpenzi, yani lazima ufikirie nikiposti hichi akiona baby hapa itakuwaje.
Anakulimit.
So baby, baby, baby.
Baby. Unaongea kwa experience kabisa baby.
Baby.
Unakaa unalitamka sana hilo jina.
So baby, baby, eh?
Unalitamka sana hilo.
No, nasikia sikia tu kwenye filamu, umeona kwenye maigizo, tamthilia hizo, kwenye series, yeah.
Filamu. Ala. Ala.
Kumbe. Ehe, sasa sawa.
Basi swalala.
Kwa hiyo anaposti kitu akifikiria kwamba akiona mpenzi wangu itakuwaje, lakini sasa hivi hana mtu, kwa hiyo anafanya chochote kile.
Yeah.
Jux pia inaweza ni kweli anafanya vile kumuumiza Vanessa, lakini ikawa pia sio kweli, kwa sababu kama una mpenzi wako
Kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Yeah.
So mimi nadhani mashabiki watakuwa wana vitu vingi vya kuongea kipindi hichi, yani vingi, lakini mwisho wa siku tutaelewa tu mbeleni pengine nini kinafuata.
Sawa, sisi huu mzigo tunakuachia wewe sasa utuambie katika makundi haya mawili wewe unasimama wapi? Ni kundi gani ambalo unalisupport kwa wale ambao wanaamini pengine Vanessa anafanya hivi, I mean Jux anafanya hivi kumuumiza Vanessa, na wengine ambao wanaamini Vanessa sasa hivi hii furaha ambayo anaionyesha huko social media ni kama tu anailazimisha furaha ambayo haipo.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kingine ambacho kimetokea baada ya V kwenda hivyo, imagine, yani V yuko live, watu wamemsikiliza, walivyomaliza wakaenda kwenye page ya Nayika. Huyu ni mpenzi wa Jux, anaitwa Nayika, nadhani tumekuwa tukimtaja sana hapa na anafahamika kwa jina hilo.
Yeah. Yeah.
Wameenda kwenye page yake wakaanza kumshambulia, wengine wakimshambulia, wengine wakimsifia na vitu vingine kama hivyo.
Bwana, bwana, watu bwana, watu bwana, see.
Umeona? Kwa mfano kuna huyu anaitwa Abeid Chagile 8929 anasema kuna mtu yupo live huko dada, unajua? Anamsanua kwamba Vanessa yupo live, unajua zile.
Yeah.
Haya, Huyu mwingine anasema tumesafisha wazungu wote humu, tumebaki wenyewe. Kazi tutambe sasa Waswahili sisi. Kwenye page ya dada watu huko. Na kweli ukienda huko hamna comment za kizungu, ni comment za Waswahili tu.
Watu wamejaa. Kwa watu kwa wanakaa wanaunganisha matukio kwamba wanaangalia hii live, lakini baada hapo wanamfuata mrembo Nayika kwamba vipi, unaelewa kwamba huko kuna mtu tayari yuko live anazungumzia kitu fulani, pengine haelewi.
Yeah. Yeah. Haya, huyu mwingine akasema nyie mnakula bata kwa sababu by the way Nayika na Jux wapo Zanzibar, na wale mashabiki wameenda comment kwenye hii picha ya mwisho.
Ndio anakula maisha.
Hii picha ya mwisho ambayo inamuonesha Nayika akiwa amekaa anakula na Jux nini, wanapiga vitu fulani vya amazing na shisha nini, unajua zile.
Yeah.
Though imekataza Dar es Salaam hiyo, hairuhusiwi kuvuta shisha.
Mtu kakaa mzee afu ni umeme ile.
I don't know, mimi sina uzoefu na hivyo vitu.
Yaani naona kama ina waya fulani hivi wanachomeka nini.
Yeah. I don't know, labda wataalamu watatuambia hapa, au sio? Sasa kuna huyu akasema nyie mnakula bata tu, mwenzenu moyo unamuuma huko na sasa hivi yuko live huko Instagram. Haya, huyu mwingine anasema wifi karibu nyumbani, Watanzania sisi ni wanafiki mno. Ngoja tu uachane na Jux ndio utaelewa ninachokiongea.
Yeah, kweli. Utaelewa.
Umeona?
Yeah, kabisa. Ajua bwana, sasa hivi shilingi kama vile imegeuka.
Yeah.
Kwa sababu gani? Zamani mwanzoni kipindi kile Vanessa na Jux mara ya kwanza wamezinguana. Watu walisema kwamba Jux ndo anampenda sana Vanessa.
Yeah.
Umeona kwamba yeye ndo anaumia sana. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba Vanessa ndio ambaye afanyaje? Anaumia. Ndio wanavyosema kwamba Watanzania au ndugu zangu mimi watu ambao ni kupendua shilingi, yani kugeuza gazeti dakika 0 tu yani.
Yeah. Kugeuza gazeti ni dakika 0 tu. Yeah.
Kwa sasa hivi inavyoonekana Vanessa ndo ambaye anaumia roho. Lakini mwanzoni ilikuwa ni Jux.
Yeah.
Ndugu zangu au jamani.
Hao ni Watanzania. So by the way, ni comments nyingi sana na yamekuwa akiendelea makubwa mengi sana tangia jana Vanessa kuweza kuweka hilo jambo wazi. Pande mbili zimegawanyika, lakini wengine wakienda kwenye page ya dada kumzungumzia vizuri, wengine wakimsifia, wengine wakisema dada jipange kwa sababu siku Jux akikuacha Watanzania hawa hawa ambao wanakusupport leo watakuletea unafiki tena. Umeelewa? So hayo ni matabaka. So na wewe vile vile mwana SNS na shabiki mkubwa wa IG Live, nadhani una sehemu yako vile vile ya kuweka maoni yako. Nini mtazamo wako kwenye hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini wakati tunaendelea kushare hapo, acha sisi tutembee na baadhi ya majina ambayo yamesalia.
Yeah.
Esco Donut, let's go.
Faster, faster, faster. Musa Hassan nimekuona, Neema Ikiswaga, lakini pia Jacqueline Damian umepotea sana afu nimekuona hapo umeandika vizuri kweli yani.
Yeah. Jacqueline.
Natasha Kabemba, Kombo Chimbombo, Kombo Chimbombo, lakini pia ni Justin Pauline, hii bonganisho Justin Paulo Mahe Omahe Mutevas Neema, lakini pia Kulthum Bega Kulu, Kulthumu Leila Lei, Elimwanga Muna, Daniel Balanga, Sabrina Asha Kusoma, Jena Mbarikiwa, lakini pia Wema Kalamu, wengine wanajudaria Asia Ludelemla, Davis Davis, Fahadi Smile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ameisha.
All right. So una deni hapo, sio?
Simaliza.
So big shout out kwa nyinyi wote ambao mlibahatika kuweka maoni kwenye show iliyopita. And of course tunawapenda sana na mapenzi yetu kwenu hayatakwisha. Mapenzi ndo kwanza kumekucha, ndo kwanza yanaanza, au sio?
Yeah, kwa sababu sisi bwana wengine mapenzi kwetu ndio kila kitu yani.
Afu Tanga boy, mtoto wa Kitanga huyu. By the way, kuna ile video yako ile ya mauno amazing, nitaiweka hapa siku moja. Mtoto ana balaa sijai kuona, ni noma
Yani usiweke, ni stiri, yeah, ni stiri tu, ni stiri.
Ipo siku nikustiri eh? Basi sawa, kwa sababu umeomba msamaha mdogo wangu, nitakustiri.
Ni stiri. Ni stiri. Yeah, lakini sisi tunawapenda.
Ila siku ukiliamsha dude tu.
Hamna, siwezi kulamsha yule.
Ile video yake ninayo huyo.
Msimsikilize huyo. Msimsikilize, hakuna ukweli katika hilo.
Video yako ninayo.
Katika hilo nini sasa tukofanyaje?
No, nilikuwa nasema tu video yako ninayo.
Okay.
Na siwezi nikafanya chochote.
Hakuna ukweli katika hilo. Tunawapenda sana ise.
Anyway, so tukutane kwenye IG Live nyingine, of course itakuwa ni siku ya Jumamosi.
Pia tuone WhatsApp.
Eh?
Kwenye group tuone.
Yeah, by the way, unajua nikwambie kitu. Sasa hivi tunakaribia kufunga group letu la IG Live kwa maana ya kwamba hatutapokea tena watu.
Kabisa.
So wewe ambaye unatamani kuingia kwenye group letu la IG Live, make sure unachukua hiyo namba hapo chini, tutumie namba kwenye WhatsApp and then sisi tutakuadd moja kwa moja, au sio?
Yeah. Kabisa, fanya hivyo.
You already know, tutafute ama tu search Instagram. Mimi natumia Chris_favors kwa maana ya CREEZ_FAVORS. Anatumia esco_donald kwa maana ya ESKO_DO Donald DONALD. Si ndio bwana?
Kama taroho mbaya hiyo. Kama taroho mbaya.
Yeah, so tuchekiane huko, lakini SNS tunatumia Simulizi na Sauti Instagram, Twitter tunatumia SNS Tanzania, pamoja na Facebook tunatumia Simulizi na Sauti.
Yeah.
So fanya hivyo, tuchekiane huko, mambo mengine yote yaendelee. See you guys next time kwenye IG Live nyingine. Tunawapenda sana, au sio?
Yeah. Lakini ukumbuke ni Baby.
Baby.
Sio anipigia huyo.
Baby, ni baby.
Mtu anipigia huyo.
Mwana mambo haya, yuko live. Live na maisha.